Assalamu alaikum mtazamaji, na kukaribisha kwenye Alhuda TV, na bila shaka kipindi hewani ni Iftar na Chef Malia, ambapo leo atatuandalia mengi zaidi. Ni siku mpya, tumshukuru Mungu. So makbul kwako. Mie naitwa Sity Shan, lakini niko na mwenzangu kama nilivyokuambia, atatufunza hatua baada ya hatua mpaka pindi utakapojua. Karibu tuungane. Vipi hali?
Alhamdulillah.
So makbul kwanza.
Somo kwako wewe pia. Asalamu alaikum abemikwano mbala musiza. Watazamaji, leo tunaenda kupika ndizi za nazi. Je, umewahi kula ndizi za nazi?
Ndizi za nazi shazila.
Huwa sana sana nyumbani kwetu huwa sisi tunakula sana ndizi za nazi. Shona, huwezi kukosa nyumbani. Sasa ni
Na kwa nini labda ukachagua ndizi? Labda usaidia vipi wakati huu wa Ramadhani?
unajua wakati wa Ramadhani tumbo zetu huwa sana sana zimefungika. Kwa hivyo sasa tunataka vitu ambaye zinaweza zinaweza yani kusaidia katika kulainisha ile tumbo na kusaga vyakula ambavyo tumezikula. Yeah. Kwa hivyo tunaweza kuikata hapa, tutoa hizi kando.
Na naziona zimegeuka rangi, labda hii haiwezi sababisha kitu chochote katika.
Kama ndizi zimelainika sana, utaona ukibonyeza inaingia ndani, yani imekuwa laini sana, lakini hivi ukivyoona ziko shwari, ziko sawa, haina wasiwasi yoyote. Na yamaanisha hii ni lazima uipike leo. Baada ya siku mbili tatu utakuwa huwezi tena kuipika. Kwa hivyo mtu akitaka kwenda sokoni akiona hivi aweze kuishika aiangalie, je, yabonyea ama iko sawa.
Angalia kama yabonyea.
Lakini kama iko sawa waweza tumia, lakini upike hiyo hiyo siku, usichukue ukakawia nayo sana. Kwa hivyo unapasua hapa, alafu baadaye watoa hivi kama vile ganda la ndizi ukila,
Pasua kidogo, si kwa ndani sana.
si kwa ndani yeah. Alafu wenyewe nitakusaidia hapa nikupasulie wewe ukinimenyea, mimi nianze kutayarisha kwenye hii sufuria langu hapa.
Okay.
Sasa kuna wengine wakiona na hii mzizi hapa ndani huwa wanaitoa, baadhi ya wengine hawana neno, kuna wengine huwa hawaipendi vile inavyokaa, lakini tuna katika hii yani saizi yake huwa yatosha,
Kwa hivyo mtazamaji, kuna huu mzizi lazima utolewe huu. Ukata, utoa.
lakini wengine hawana neno nayo.
Uache tu hivyo.
Lakini kama wataka waweza kutoa pia. Kwangu mimi naona si lazima, lakini kuna wengine unajua kila mmoja na ile mapenzi yake, atatoa, wengine wanaiacha, lakini haina tofauti kubwa sana yani.
Kweli.
Yenyewe inaonekana yataiva haraka haya, haitachukua muda mrefu pia kuiva, kwa sababu ukiangalia kala yake yenyewe ni manjano.
Umejuaje?
Kwa hivyo ukitia tu yako ya nazi, sukari, iliki, alhamdulillah, ipatie tu dakika 20 peke yake.
Basi.
Yeah.
Kwa hivyo huu upishi si mgumu vile, ni upishi wa rahisi sana.
Ni rahisi sana. Hata kule kwetu Ushago Uganda, kuna wengi ambao wanapenda kuzichoma zikawa zimeliwa hivyo hivyo, na wengine huwa wanazichemsha pia.
Na naam.
Ukichemsha si mbaya, lakini sasa huku kwetu huku tunapenda kutia tu ila nazi, shaona, na sukari yenyewe tayari na sukari, lakini ile wanaiongezea kuongeza ladha.
Kuongeza ladha.
Lakini kama mtu ambaye kuna diabetes anaweza tu chemsha nayo,
Kwa sababu ndizi pia iko na sukari yake, si?
ina sukari nyingi, ndio kama unavyoiona. Tujazitayarisha,
Ndio hivyo. Kwa mtazamaji, ndizi ndio hizo. Hasa kinachofuata ni nini?
tunaenda kuweka tui la nazi. Kwa hivyo nyekee tui ya nazi hapo
Tui ndio hilo. Uliweka kwa uangalifu, lazima uwe makini. Tuweka kiasi gani?
yote, weka yote.
Yote. Okay. Na hakikisha ndizi zote zimepata ile tui, ili ule utamu pia uzidi, sababu wengine huweka juu, chini isipate. Lakini hapa Nimepata.
Iko sawa.
Okay.
Hizi ndizi watu hawafai kuzikoroga na vijiko ama na mwiko, kwa sababu ziko laini sana, zitaiva kwa haraka. Kila ukikoroga wayavuruga yale ndizi. Na
Kwa hivyo kinachotakiwa ufanyeje labda?
yaani ukishika namna hivyo, wachukua sukari yako wainyunyizia juu. Usio na wasiwasi, kama vijiko vitatu tu inatosha.
Nitashika.
Alafu unaizungusha sufuria lako, kwa sababu tunataka ile shape ya ndizi ikae vile vile. Kazani itabidi kidogo ukishikilia hapa, ndio. Na alafu angalia usije ukarusha ikamwagika chini
Ikamwagika. Lazima uwe mwangalifu sana ili sukari pia iingie kule chini, pembezoni.
kabisa. Yeah.
Aha.
Sasa utatia iliki yako.
Iliki.
Yeah. Kama nusu kijiko tu kuongeza ile harufu.
Hapa pia wachanganye. Harufu inayotoka hapa mashallah.
Waichanganya pole pole. Kuna wengine hawataki kutumia unga wa iliki, lakini wanatia kutia nzima nzima, pia haina wasiwasi.
Na utaponda. Kwa hivyo unaweza kuziweka nzima bila kuponda, itashika tu hiyo.
Bila kuponda, itashika pole pole.
Okay.
Kama unavyoiona hivi, waizungusha pole pole tu. Sasa tutaitia kwenye moto kwa muda wa dakika 20, baada ya dakika 10 tutaitoa tena, tuizungushe hivi, alafu itakuwa iko tayari.
Basi, yani upishi wa rahisi.
Hivyo tu, dakika 15.
Mtazamaji hapa bado nashangaa, yani hatukumaliza hata dakika 10 wala 20. Wakati mdogo na ndizi ziko tayari zaida kuwekwa kwenye jiko, alafu mambo yatakuwa shwari. Kinachofuata nini sasa?
Kwa hivyo sasa tunaipatia kama dakika 10, tuiangalie tena nazi kama zimeiva, alafu tutaifungua, maji ya nazi itakuwa imeshuka, itakuwa imereduce. Sasa utaona ile nazi yako pia baadaye iwe maji maji itakuwa iko na uzito fulani. Ya ndo hapo utajua sasa kila kitu kiko sawa na tayari kuandaa. Unaona sasa iko tayari. Hata ndizi pia ishaiva.
Na utajuaje kama iko tayari?
Wachukua kama kisu ndogo, waingiza hapa ndani ya wadunga.
Wadunga.
Kama imeiva utaona yenyewe yapita kwa vizuri.
Imelainika na
Sasa tutaandaa kwenye sahani yetu nzuri hapa. Vile nilivyosema, ukiwa waikoroga sana yataanza kuvurujika. Na hii ni ndizi, hatutaki mashendea. Tunataka kila mmoja apate kipande chake vizuri, ndio yamvutia mtu mwenyewe. Waisikia harufu ya nazi?
naisikia.
Ah, mashallah mashallah mashallah,
Sina usemi, semi kitu
yavutia kweli eh?
sana.
Naona hapo tosha. Sasa wacha niweke hii rojo ya nazi.
Ndio nimetaka kuuliza, je, ili tui la nazi, ili ni tui na ni utamu wake, kwa hivyo ni muhimu pia kulipakua nalo.
Naam, naam, na utamu wake kabisa. Mtu akichota yake moja na tu ya nazi pia iweke hivyo, hapo ndo ladha yote imeko iko tayari.
Mtazamaji, nimefunga, sitaki kuharibu saumu yangu, lakini kama unavyoona mambo ndio hayo. Nazi shata shata imeshika nazi kabisa. Kufikia hapo nasema shukran kwako wewe kuwa nami hadi tamati. Natumai umeshika pishi la leo. Tukutane tena kesho kwa mapishi zaidi. Nasema mimi naitwa Sity Shan.
Na mimi Maliha Muhammad.
Masalamu.